Malizika suluhu bila kufungana, yanaweza yakawa ni matokeo mazuri kwa Simba Sports Club baada ya michezo sita kudundwa.
Yes. Wow, leo ilikuwa ni mechi bora sana leo kuitizama, mechi ambayo ilikuwa na mizani ya dabi na wow, yes, klabu yangu ya Simba imeonyesha ubora wa hali ya juu sana. Ilikuwa ni total dominance kwenye first half. Tumecheza vizuri sana na tumetengeneza nafasi mbili mpaka tatu ambazo moja ilikuwa ni Liomba, unaona ameweza kukosa nafasi, lakini pia tumecheza kwa weledi kukaba kwenye eneo la low block, kutoa ruhusu Yanga kucheza mpira ambao wameuzoea kuna maeneo mengi ambavyo wanachezaga always siku zote. Max Ngeli pia eneo ambalo alikuwa anacheza eneo la winga ilikuwa ni ngumu kumpita Nickson Kibabage au kumruhusu aweze kuchezea mpira kwenye eneo hili, lakini ukiangalia Clatous Chota Chama kuna eneo ambalo alikuwa anacheza, alikuwa ni namba 10 ambaye alikuwa achezi juu kwenye high block, alikuwa most of time anacheza deep zaidi ya juu, kitu ambacho kilikosesha Simba kupata nafasi nyingi kwenye eneo la juu na hatimaye kupata ushindi wa leo. Ukiangalia tumecheza vizuri first half, lakini second half goli ambalo alifunga Selemani Mwalimu, it was a clear goal. Ehe, Nasoro Mwinchui ametunyima goli la wazi kabisa.
Maamuzi ya refari ya
Kwa hiyo leo ametunyonga yeye pamoja na linesman wake wa kulia, ametunyonga aliye ni goli clear goli ambayo tumepata, ila yeye kwa maamuzi yake au kwa mapenzi yake ameamua kulikataa, sio goli. Leo Yanga Afrika ilikuwa hawana pa kutokea. Nilisema hawa kitu pekee ambacho tutashangilia ni sare, na umeona leo kwa mara ya kwanza Yanga ameshangilia sare hapa leo.
Wewe hujafurahi?
Mimi sijafurahi, nimechukia kabisa toka hii timu ya kawaida, yani kutoa nao sare mimi kwangu yani najisikia vibaya. Leo Yanga alikuwa na nafasi ya kumfunga bao mengi sana hapa, ametoa sare ya kubahatisha, na ni kwa sababu tu refaria ameamua kumbeba beba, lakini kimsingi alikuwa anapasuka bao za kutosha hapa. Refari Nasoro Mwinchui ametunyima goli la wazi, it was clear goal, amekataa.
Kazi aliyofanya Djigui Diarra hii leo
Akazi gani babu?
mpaka amekuwa man of the match save tatu za muhimu.
Muda wote man of the match anajiangusha angusha, amekuwa Mwarabu. Amekuwa Mwarabu, mpira wa Kiarabu atuletea hapa. Kila dakika 5 anaondoka chini. Kila dakika 5 anaondoka chini. Anapoteza poteza muda. Mpira gani huu? Huu sio mpira. Tumekuja hapa kuenjoy sexy football. Unaelewa vizuri? Tumekuja kuenjoy mpira mtamu ambao Simba ndio wameonesha. Angalia Innoss Liomba, Libasse Gueye. Angalia Libasse Gueye alikuwa asumbua leo. Kuna eneo la winga. Ni bonge moja ya player. Yule ni mchezaji hatari. Niliwaambia jamani, Libasse Gueye is a man to watch. Ni bonge moja ya player ambaye leo alikuwa anawasumbua sana, na umeona Mohamed Zimbwe Junior kapigwa bonge la tobo. Usiende. Usiende. Tobo Marion. Tobo Marion. Tobo Marion, usikimbie. Kapigwa bonge moja ya tobo. Mohamed Hussein Zimbwe kapigwa bonge moja ya tobo. Mmeliona? Hiyo ni Libasse Gueye. Hii timu hatari ya Mangungu itaua watu. Hii timu ya Mangungu hii itaua watu, naambia kwa pressure. Leo umeona Yanga muda wote wana wasiwasi wa kucheza leo. Hiyo ndio Simba ambayo tunataka sisi.
Pengine kitu gani kimekuwa surprise kwenu?
Surprise sio surprise. Yaani leo ukiangalia klabu ya Simba imebebwa na wachezaji wa dirisha dogo ambao wamesajili Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa klabu. Apigiwa sana makofi. Makofi kwa Mangungu. Makofi kwa Mangungu. Mangungu oye! Mangungu oye! Mangungu oye! Mangungu oye! Makofi mengi kwa Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu kwa kufanya usajili bora kama huu wa dirisha dogo. Libasse Gueye alikuwa anauliza maswali magumu. Mohamed Zimbwe Junior, umeona namna ambavyo alikuwa hapati muda wa kurelax. Anapelekwa, anarudishwa, 3 against 1, dribbling with speed, with anticipation. Kuna eneo la overlap, very fantastic to me. Asante sana. Bana, kesho nimeshtakiwa Dr. Mo pamoja na GB, tumeshtakiwa na Mohamed Dewji Mo kupitia kampuni yake MTL, na kesho tunakwenda kuripoti pale Central. Kwa hiyo waandishi wote tukutane Central kesho. Saa.